Wenyeji wa Kaskazini Mashariki wanaokata miti kiholela na kuchoma makaa kinyume na sheria wameonywa kuwa hatua kali za kisheria zitachukuliwa dhidi yao. Kamishna wa eneo hilo John Otieno ameamrisha machifu na manaibu wao kuhakikisha kuwa biashara hiyo imekomeshwa mara moja, akisema serikali haitakubali watu wachache kurudisha nyuma hatua ya serikali ya kuwafikia asilimia 10 ya misitu kote nchini.
Mambo mengi sana, mara unakaa chini yake, mara inakuvuta.
Of planting trees everywhere we go.
Watu wanaweza kukaa kama garden wajifinja.
Kupanda miti ni jambo la siku moja, lakini kutunza miti ni hatua ambayo itatuchukua miaka kadhaa. Kwa hivyo tulichagua shule ya Young Muslim kwa sababu wako na ile uwezo wa kuhakikisha kuwa wako na maji, na pia ningetaka kuhimiza kila mtu, hata unapopewa mti ama miche, uende ukapande katika nyumba yako, katika shule, institutions. I really wish to ask the management of the institutions to take tree growing as an activity on its own. Let us have a budget for it. Let us have somebody to grow the trees.
Commission, tafadhali tutunze miti ikue, tusirudi hapa tena tupate tulipanda miti na imekufa. Tutakuwa tunafanya kazi ambayo inaturudisha nyuma, si ndio?
Na kuna wale ambao nimeambiwa are engaging in cutting down the trees. Sisi kwa upande mmoja tunashughulika na kupanda, kuna wale wengine ambao wanashughulika na kukata. Nataka niwaonye ya kwamba ukipatikana utashughulikiwa kisheria.